Naingilia kati kuhakikisha kijana anauzwa kwa thamani yake halisia. Ni maneno ya Ahmed Ally ambapo afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally ameweza kuingilia kati mzozo uliopo kati ya klabu ya Yanga pamoja na Clement Mzize. Kwa mjibu wa Ahmed Ally, anadai kwamba ni wakati sahihi mimi kuingilia kati sakata la Sheikh Walid kuhakikisha kijana anaenda kutimiza ndoto yake ya kucheza nje ya nchi. Naingilia kati kuhakikisha kijana anauzwa kwa thamani yake halisi na siyo bei ya kukurupuka ili kukwamisha biashara makusudi. Haiwezekani kila mchezaji akitaka kuondoka kwenu ianze vita. Kwa Mayele tulijua ni bahati mbaya, kwa Faisali tukasema haitojirudia tena, na sasa kwa Walidi hii haikubaliki. Kuzuia mtu asitimize malengo yake ni unyonyaji, na unapotaja bei isiyoendana na uhalisia ni lugha iliyojificha, na kwamba mtu siuzi bidhaa hii. Hii siwezi kulifumbia macho. Tulimnusuru Mayele, tukamkomboa Fei, na sasa ni zamu ya Walidi. Kwako Walidi, wewe endelea kukipigania Tanzania, sisi tutakupambania, tutapambana nao na mwisho wa siku tutakukabidhi ushindi. Ishara. Ameweza kuingilia Ahmed Ally baada ya klabu ya Yanga kuweza kuonyesha thamani yake kwamba ni kubwa zaidi tofauti na hiyo ambayo wengi wanatoa ofa kwenye klabu hiyo. Hayo yote yameweza kutokea baada ya vilabu kadhaa kuweza kutuma ofa ya kutaka Mzize aweze kutumikia kwenye vilabu vyao, lakini ofa hizo zimekuwa zikikataliwa na klabu ya Yanga, huku msimamizi wa Clement Mzize Yasmini akidai kwamba viongozi wa klabu ya Yanga wana roho mbaya kwa kuwa wanamzuia Clement Mzize asiweze kutimiza ndoto yake ya kucheza nje ya Tanzania. Ahmed Ally anadai kwamba kila mchezaji ambaye anataka kutoka kunako klabu ya Yanga wamekuwa ni vita, yani wanatengeneza vita ili asiondoke. Ilianza kwa Mayele. Mayele wakati anataka kutoka ilikuwa ni vita, hawataka kumzuia asiende Pyramids, lakini baadaye alivyoenda Pyramids akaweza kuwashutumu tena kwamba wanamtumia majini, lakini baadaye ikaja swala la Faisali. Faisali alivyotaka kutoka kwenda Azam ikawa nayo ni vita nyingine, na baadaye wakaanza kumtukana mpaka mama mzazi wa huyo kwa Mzize, wanadai kwamba inatakiwa auzwe kwa bei ambayo anastahili ili akatimize ndoto yake ya kucheza nje ya nchi, lakini sio kwamba wao wanamtetea, ila aendelee kupigania taifa, ila wao watampa ushindi wake wakishamaliza kumpigania.